Uko gani?
Atajua hajui sasa.
Lazima tuweke
waya wa stima huyo. Mimi nimepata vile vile yani. Ha? Yaani natamani ningekuwa hapa niko kwangu.
Au kwako, tuko kwetu hapa, mwanamume hajui kitu bwana.
Basi acha niendelee kujifurahisha.
Mcheza sana siku nyingi leo hata kidogo. Wazee mpo?
Atoke, atoke.
Nikosea masharti baba wewe. Fungua. Ashafungua. Ashafungua. Tausi wangu.
Naam.
Mimi nilikuwa naomba kwenda studio Jumatatu nikarekodi. Sijui kama utaniruhusu.
Sawa, lakini nataka nikusikie ukiimba. Kwa hiyo nataka kwenda imba kule studio. Nataka nisikie saa hii.
Oh, kwa hiyo unaona kama nilimwimbia mwingine ama?
Si hivyo, nataka kukusikia saa hii kutoka kwako mbali na kule kwenye utaenda.
Ah. Okay, basi wacha nipashe koo. Asikia. Mapenzi yetu zaidi sukari guru, mimi na we dunia tuishi huru, usijedema unibakisha kiguru, mtibabu sichoka nidhuru, sema na kupenda sana, usije niacha nichezwe dana dana, sema na kupenda sana, usije niacha nichezwe dana dana. Alafu wajua nini? Kuna kasauti kama katara hivi kanasemaje? Kupenda usende mbali, tukipata tukikosa ni majaliwa. Wasikia? Lakini utamu lazima utasikia huko, ama vipi? Kwa hiyo nimeimba vizuri
sana.
Basi naomba unikisi.
Oyo broda.
Hola.
Wewe ushasikia mtu anafanya research kwa sababu anataka kuoa?
Mwanangu ni ushamba huo.
Hizo zilipendwa hizo. Hizo hata wazee wa zamani wakufanya hiyo. Eti university basi yule.
Oye niggas. Vipi?
Sawa.
Shwari tu yani.
Fresh, karibu.
Ndio mmechili hapa.
Kiasi.
Dogo kwa ya pili nzani hiyo.
Sasa
Naona jamaa mmetuliza yani. Ni kama yani kuna siasa fulani zinaendelea.
Story fulani bana, bro anazingua kishenzi yani.
Au sio?
Bana, juzi juzi tunawekwa kikao na buda yani. Bro anaambiwa cheki, mimi natabibuka za mwana, umri umekwenda. Eti oh, mimi nafanya utafiti. Watu wamechezwa sijui nini. Mimi nafanya utafiti.
Wamtetea ni blood, wamtetea ni blood wako, ndio maana mtetea mwanangu.
Fiti nipatia wife mzuri. Seti namtetea, lakini hizo ndo sababu zake. Mimi mwenyewe namshangaa
Ah.
Wenyewe tutachezewa
Wewe pia wabugi
kishenzi, yani simuelewi.
huko mtaani, unaona wakubwa wa dunia ameingia.
mwanangu, wewe pia unabugi mwanangu.
Mimi niko mbele bro.
Oye jamaa, chekini basi. Ni kama tumekosa nidhamu fulani hivi. Cheki basi.
Ni bana bro anazingua kishenzi yani.
Au sio?
Eti anaambiwa oe, eti mimi nafanya utafiti.
Bila shaka jilemavu hilo. Sasa cheki jamaa, chekini niwaelezee sasa.
Kabisa.
Ona mimi mzee baba. Mimi ndo naitwa Rashi almaarufu Rashi mzee.
Sasa
Watu wengine sasa hivi wameanza kunizoea kama role model.
Sio.
Yaani kama vipi? Mimi nilipata fununu kabisa hapa mtaani yani. Kuna jamaa zingine ni walemavu. Jogoo halipandi mtungi.
Ah,
Wajua si anaongea
Ndio hiyo, mimi naongea ukweli, naongea ukweli.
Mipaka bro.
wajua ananioti wanangu vile anaongea.
Alafu cheki. Alafu unajua nini?
Ya kijiji haya.
Mwisho wa siku bana, population yetu hapa itakuwa low hapa kwa sababu ya hiyo jamaa zetu wanasaga sana sasa hawafanyi maneno bana, ndio mimi nasemaje? Nawaambiaje unajua? Mimi ngojeni take over.
sio.
Lakini chunga usivuke mipaka.
Uvuka mpaka gani? Kama mtu hana nguvu za kiume atakuwa na nguvu za mikono kweli?
Sehemu zingine utabutia.
Oya wanangu. Mimi na mwana kichwa jamani, mchana leo.
Vipi mwanangu?
Basi cheki Banko.
Oi, vipi?
Sije ukaondoka kwanza.
Amekutachi nini?
Mwenye kijiji ameingia bwana.
Mimi nishapita na bibi za watu wangapi hapa?
Sawa wanangu, utabonga.
Wengi sana.
Wewe unajivunia kufanya hivyo sio?
Mimi najivunia kwa sababu wenyewe wananisifia. Wanasema Banko wewe unaweza hii kazi. Sasa kwa nini mimi nisiwashughulikie?
Oh, hizo step zitakuponza bro.
Alafu hizo stories unakuja nazo mwanangu, napanga hapo mwanangu.
Banko tuko pamoja.
Stories unakuja nazo mwanangu, napanga hapo.
Tuko pamoja Banko, wewe usinifanye mimi kama mpinzani wako.
Hawezi kuwa pamoja kama step ni hizi wewe.
Waona?
Oi, mwanangu uko napanga.
Nakuelewa buda. Sasa sikiza. Jamaa, kama vipi nimewaudhi, poleni.
Ah, jichukue basi.
Lakini ona, siongee kuhusu nyinyi. Lakini kuna jamaa wengine kule mtaani walemavu, hawana nguvu za kiume.
Sawa, jichukue basi.
Sasa mimi huwa nikipata mtu mwenye yani bibi yake anakaa kama analegea legea hivi, mimi napita naye.
Zitakuponza hizo step.
Mwanangu, jichukue basi.
Watu kama nyinyi waga mnaogopa majukumu ndo manake. Si ndio?
Sikuogopa majukumu.
Oi, jichukue basi mwanangu.
Au sio?
Jichukue.
Sishtuki mwanangu, cheki tutapambana jamaa. Ama vipi?
Jichukue.
Nenda.
Oi, jichukue mwanangu.
Fresh.
Sasa umeolewa wewe. Na sasa utamwambiaje bwanake mtoto?
Naenda harusini.
Ah. Kuruhusu kweli?
Ah.
Zungwani mkali.
Ah, namuelewa.
Lakini nitashukuru sana kupata nafasi kutoka naye.
Sawa.
Sijui nikupe namba yangu ama tukutane wapi?
Tutakutana mahali
Wapi? Niambie kabisa najua.
pale juu.
Pale nilikuwa na siku ile.
Eh.
Mpenzi wangu, wewe umenifurahisha sana leo.
Mimi nimefurahia sana.
Nimeenjoy mapenzi.
Na mimi
Unajua nini? Yaani natamani siku moja hivi uje umalize kama siku 3 hapa kwangu ama hata wiki moja.
sasa mwenyewe atajua hiyo haiwezekani. Unajua hata mimi bibi ya mtu.
Bibi ya mtu gani bwana? Kwanza yule bwanako yule simpendi.
Basi ndio hivyo hivyo.
Yaani natamani akufie mbali kabisa.
Usiseme hivyo wewe nawe.
Sasa hivi anakaa kaa tu kunisumbua mapenzi yetu. Tatusumbua mpaka lini?
Ndio hivyo hivyo. Sasa yeye ndio yajulikana kwetu.
Kwanza mimi nalishuku hilo ni mmoja wale walemavu.
Pima wewe wajuaje?
Sasa mbona kila mara uko kwangu?
Basi tena wajua tena wewe tayari.
Nakupenda mimi, nataka nikae nawe kabisa.
Mimi najua yeye naye anipenda lakini mimi simpendi. Nakupenda wewe.
Hivi mimi na yeye nani unampenda zaidi yani? Ni nani umemweka kwa roho yako?
Nawe. Sasa ni swali gani hili nawe? Sio mimi hata wajua tayari.
Anyway, itabidi uende. Ukiwa na shida yoyote uniambie, uende mapema, sije ukatafutwa alafu ikawa balaa. Sawa?
Sawa.
Ile pesa nimekupea hapo ndani, tafuta bodaboda kupeleke nyumbani.
Sawa. Nawe usianze kutumia hivyo meseji vyako.
Mimi sitapiga simu mpaka unipigie wewe.
Na sawa.
Alafu kumbuka kitu kimoja. Nakupenda.
Mimi nakupenda.
Take care.
Sawa, bye.
Kwa heri, bye.
Alafu mmekumbuka. Sina makeup, mafuta yameisha na wajua uso wangu venye sasa umekuwa. Sabuni pia nayo imeisha. Sasa ningeomba unipatie pesa nikanunue.
Hmm?
Unipe pesa nikanunue.
Acha kunichekesha.
Kwa nini?
Wewe ukanunua. Kwa hiyo unataka kutoka wewe ndio ukanunua.
Si ndio makeup.
Ah. Hiyo naijua hiyo.
Waijua?
Kwanza sikia. Kwanza hiyo imo.
Imo. Nani nimekwambia hakuna?
Hiyo imo, mimi ndo nakwambia imo.
Imo wapi sasa?
Hapa hakuna kutoka. Wewe unajua. Sikia. Ni vitu gani unataka? Makeup. Mimi sijui ni vitu gani hizo nataka. Mimi naona tu madude nasikia sikia tu, lakini fanya hivi. Andika kila kitu unachokihitaji pale. Hiyo makeup yako unajua ni vitu gani viko hapo ndani. Niandikie kila kitu na details zake. Bei hata usiniandikie, nitajua huko huko. Lakini hapa patoki mtu. Na nimekwambia imo. Kwa hiyo hakuna kutoka hapa.
Yaani wewe kila siku mingi kwambia utaniambia imo imo na hiyo basi.
Imo hiyo pia.
Haya.
Hapatoki mtu hapa.
Karibu. Pita mlango wazi. Mke mwenza. Karibu. Nakumisi shosti. Ah, karibu. Niambie.
Nashukuru.
Na umeadimika hata kuja kunitembea mwenzio. Kunitembelea hapa pia kufika, jua mwenzako sitoki.
Mbona hata hutoki ndani?
Natamani hata kutoka huko nje.
Mbona?
Waume ndo hawa wapeani ruhusa.
Mbona? Basi hata kutoka kupigwa na jua at least.
Ndio nakwambia umewapeani ruhusa. Ukitaka kwenda saluni wakwambia saluni nitamwita mwenye saluni hapa ndani. Hiyo imo. Ukitaka sijui kwenda wapi hiyo pia imo. Pia kwenda sokoni hiyo imo. Hata toka saa ngapi hata nije uwaone.
Kwa nini? Maana jua nakushangaa mpaka sokoni, hata sokoni utembee, utembelee wenzako. Tutakungojea mpaka twachoka.
Ah, kumaanisha mna mzigo. Hebu niambie Swahiba.
Hey.
Ah. Mimi siruhusiwi hapa kutoka. Ukisema nenda mazishini imo, nenda wapi imo? Yaka yuko humo ndani, maanake hata sijui anatoka la yumo, maanake nilikuwa hapa niko busy. Hebu nipe huo mbenyo nkuja nao, maanake hapa niko moto nataka kusikia. Maanake kutoka stoki ni nyinyi maswaiba zangu mubebe huko muniletee, ndio nyinyi wake wenza ambao mwafaa muje nao, nipe umbea.
Ndio maana alikuwa hataki kwa haraka, kumbe ilikuwa tabia ni hiyo.
Hebu achana naye, hebu nipe ombe uliokuja nao. Yule ajua ni msomi.
Nikuja kutembelea mimi hapo.
Basi nayo nkuja baridi, mimi najua nkuja na mizigo mikubwa mikubwa moto moto, si wajua nilipokuwa kule mimi nilikuwa sipitwi. Ha. Ha.
Mbona?
Ha. Swaiba. Kweli?
Kweli.
Ah, kuolewa na wasomi ndio hiyo.
Mimi nataka kwenda.
Ah, basi swaiba yangu ngoja nikuchukulie soda maji.
Nashukuru.
Ah, si vizuri hivyo kuja hata maji.
Asante. Asante, mimi nilikuwa nataka kwenda sokoni. Wewe hutoki uko ndani, sasa itakuwaje? Na mimi nilikuwa nataka tuende sote dukani.
Sasa mimi nitatokaje? Ruhusa ndo hizo hazipatikani. Na hata maana hata kutoka nje.
Hata usijali, nitakuja kutembelea wakati mwingine.
Ah, swaiba ngoja nikupeleke paka hapo mlangoni lakini.
Ya, nimekwambia biashara usifanye mchezo hapo. Nataka kuona pesa yangu inaingia kwenye account. Masani haya haya. Ya, nimekwambia ni milioni 10 isipungue hapo. Kwa hiyo hakikisha hiyo pesa inaingia kwenye account yangu mara hiyo hiyo.
Maana kuna biashara fulani nataka kuifanya ambayo sasa nataka nipate hiyo pesa nika hebu ngoja kidogo tuongee baadaye. Sweetheart. Ni nini bwana? Mbona hujanipigia simu sasa?
Nakupigia napata line busy.
Unajua ukiwa kule kazini bwana simu iko busy sana. Lakini mbona temperature iko juu hivi? Shida iko wapi?
Labda ni kichwa cha nipeleka mbio.
Kichwa. Si kuna dawa pale, si ungekula dawa?
Nimetumia zote lakini hakuna ilionifaa. Nimejaribu zote lakini wapi. Hata kuna kupigia mtu unielezea hiyo kadi kwa wapi niende zangu hospitali.
Kwenda hospitali? Ai. Kichwa inauma utakwenda hospitali.
Nimejaribu dawa zote hazinisaidii, nataka hiyo kadi niende hospitali.
Usijali. Ujue pia mimi nina elimu yangu, nimesoma ujue. Na hiyo unayoniambia hiyo naijua hiyo. Sasa ngoja nipige simu.
Wapi sasa? Piga simu wapi?
Napigia daktari aje kutibu. Hapa utoki hapo.
Sasa kwa nini nazungumza? Usinipeleke basi.
Hiyo imo hiyo. Simu yangu iko nje.
Yaani pia ugonjwa pia imo.
Imo. Hiyo imo.
Haya.
Napigia daktari unatibiwa hapa hapa. Kuna kutoka. Si bora upone.
Basi pia daktari wewe yumo.
Daktari wa kike, hakuna daktari wa kiume anakuja.
Yaani marafiki zangu pia akija wataki pia waingie ndani, waache hapo hapo waongelesha wewe pia marafiki zangu. Ugonjwa pia hivyo hivyo.
Hiyo pia imo.
Imo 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 imo.
Hata hiyo pia imo. Wewe ngoja daktari aje. Sasa hata unaumwa, unaongea wewe tulia hivyo, usije ukazidisha ugonjwa ukaleta shida. Hello.
Ah, shemeji.
Shemeji.
Asalamu alaikum.
Alaikum salam shemeji. Jambo.
Jambo. Ngoja nikupokee, karibu.
Asante asante shemeji.
Ah, ngoja nikutulie kiti sawa.
Asante. Asante.
Ah, shemeji.
Naam.
Ah, naonelea twende pale kwenye kivuli.
Oh.
Eh.
Sawa sawa, kuna shida.
Shemeji wangu.
Kitambo kweli.
Karibu shemeji, karibu eh.
Asante sana. Ah.
Shemeji.
Naam shemeji.
Karibu.
Shukran sana. Choka tu lakini yote maisha.
Ni muda mrefu.
Kweli shemeji, kwa muda kweli. Na vipi mke wangu Zainabu?
Shemeji, kumbe hujamsahau Zainabu wewe.
Nitamsahau vipi wakati si unajua tena mimi na yeye?
Sijui nianzie wapi. Zainab alikusubiri, kusema ule ukweli, alikusubiri sana.
Naam. Kama tulikuagana.
Ndio. Lakini ulipofika mwaka wa 4 ukasema umeongeza tena miaka 2.
Ndio hizo pesa shemeji.
Zainab aliolewa.
Uelewa? Ndio shemeji.
Zainabu alikosa uvumilivu maana marafiki zake wote waliolewa.
Lakini kulikuwa kuna kitu nikwambie, yani
Kitu gani hicho?
kitu kizuri chenye manufaa katika maisha yetu.
Kitu gani?
Kweli. Unajua nini basi?
Sijui.
Mimi kwa sasa nimepata safari ya kwenda nje Dubai,
Oh.
kwenda kutafuta pesa. Lakini nadhani hali yangu unaijua vizuri, hali yangu sasa ni ile ngumu ngumu, unapata leo kesho nini. Hata nikienda kule bado nitakuwa nafikiria kuna mke wangu nilimwacha pahali na ni wewe hapa. Mimi ninachokwambia namaanisha. Kwa sababu gani? Nataka mimi na wewe tugeuze haya maisha yetu. Kumbuka tumetoka mbali mimi na wewe huko, tumepitia vyote vigumu
Umenifurahisha, sijui nikwambie nini.
kweli. Nadhani saa hii utaenda nyumbani vizuri.
Na ukienda huko ukipata mwingine, maanake najua na hizi Facebook nini.
Penda sana mpenzi wangu. Yule mwenyewe si shemeji. Ah, shemeji bwana, acha utani wako bwana. Hiyo tuko kwenye jambo la serious shemeji hapo. Niambie vitu vya ukweli shemeji.
Zainab aliolewa, ila aliyemuoa Zainabu ni Mashaka. Wayasikia eh? Zainabu haji hata kuwa na msiba, harusi afiki, ugonjwa afiki. Mama mkubwa alifariki hapa nyumbani, ndiye ametulea kama mama kama baba. Zainabu hakufika. Huyo bwana sasa aliyemuoa yamfungia ndani, yani yuko kama jela. Yani dadangu ni mfungwa katika hiyo nyumba. Unaona? Zainabu haruhusiwi kumuona mwanaume yote. Yaani ni wasichana tu wakamtembele pale ndani watoke. Hata akiumwa daktari aenda pale ndani.
Shemeji. Kwa hivyo kumaanisha mke wangu mimi hapo alipo anateseka sasa hivi.
Mbona mwita mke wako? Shemeji wewe nawe.
Unajua shemeji, hata sijaamini kitu.
Kwani wewe bado unampenda Zainabu wewe?
Penda sana. Penda sana dada yako. Hata nimetoka kule na mimi ya kwamba kufika hapa mimi nilijua tu ni harusi na mwa dadako, kwa sababu hivyo ndo tulielewana. Nini?
Uko serious wewe ama watakuvunja ile ndoa?
Mimi niko serious. Mimi niko serious shemeji.
Shemeji, mimi nataka tucheze mchezo.
Naam. Kwa hiyo kumaanisha unaweza nisaidia?
Kama uko serious shemeji. Mimi dadangu yani ile ndoa, yani ni kama ndoa. Yani ana raha kabisa na ile ndoa. Aridhiki. Dadangu hata amekonda. Si vile unamjua wewe. Mimi nataka tucheze mchezo kama uko tayari.
Shemeji, kama unaweza nisaidia hata siwezi pinga, kwa sababu wewe mwenyewe unajua tayari mimi na dadako tulikuwa tunaishi.
Huyo kijana huyo. Atanijua. Subiri kukutayarishia chai.
Basi fanya hivyo shemeji.
Kila kitu niachie mimi. Maandalizi ya kuandaa huu mchezo. Sawa eh?
Shemeji.
Utafurahi.
Mimi nakuachia wewe, nakuamini shemeji yangu.
Sasa.
Sawa. Mkurugenzi ndio mwenyewe.
Baba, long time sana wewe.
Uko vizuri lakini?
Mimi niko salama kabisa, sijui wewe mkurugenzi.
Nashukuru Mungu bro.
Alhamdulillah.
Kitambo bwana.
Long time. Yaani Dubai kumekubadilisha kusema kweli ndugu yangu. Nashukuru kukuona tena.
Pia mimi nimefurahi sana.
Wakati ule Mama Rukia akikulaumu sana na wale kuku wake, oh, huyu jamaa mwizi wa kuku huyu, wasema huyu mkurugenzi mwizi wa kuku.
Bwana
Wakaona hautabadilisha maisha bro.
kabisa bwana.
Angalia sasa vile umechange, yani maisha ya Warabuni bana.
Nashukuru Mungu, alhamdulillah, alhamdulillah.
Lakini Mungu ni mkubwa. Mazee, Mungu ni mkubwa.
Kweli kabisa.
Angalia maisha vile yamekubadilisha.
Alhamdulillah, nashukuru. Kabisa, nashukuru Mungu. Mungu ni mkubwa kweli, maisha yamebadilika. Nashukuru bro.
Wallahi tena.
Kabisa yani bro.
Yaani sasa hivi mimi nasema nimeokoka kukuona wewe, nimeokoka.
Hata usiwe na wasiwasi kabisa.
Mimi nishaokoka wewe mkurugenzi.
Ondoa wasiwasi kabisa bro.
Angalia bro. Mimi nataka unibadilishe bro kupitia wewe. Wewe ni kakangu wa kipekee.
Yaani nakwambia
Hata japo wewe ni rafiki lakini mimi nakuchukulia kama kakangu. Ah, wewe bana nibadilishe wewe.
bro, kupitia hilo
Mimi sio kuvaa hii, mimi sio kuvaa hivi.
wewe hata usiwe na shida kabisa, usiwe na wasiwasi kabisa bro wangu. Yaani wewe kufikia sasa, yani tuseme mwanzo mpya.
Mwanzo mpya.
Mwanzo mpya. Sema mwanzo mpya.
Mwanzo mpya.
Wakasemaje basi?
Mwanzo mpya. Sasa angalia.
Wakasemaje? Kutoka Dubai rojo uko na pesa.
Ayayayayaya.
Sasa ndo nakwambia mwanzo mpya.
Sasa angalia bro. Mimi nataka kitu ya kwanza usinunulie chakula. Twende special shop aka boutique ukanitafutie nguo tafadhali nakuomba.
Kwanza niambie boutique gani nzuri unajua?
Twende huko kwa mimi si wa kukaa hivi buda, mimi siko bodi yangu mimi navaa nguo hizi ama nivue mimi tayari.
Mwana nikikuona katika hali hii mimi. Da.
Twende zetu shop baba.
Au sio? Umesema wapi basi?
Kwa mzee John hapo town.
Au sio? Usafiri basi haraka haraka. Hebu tutaangalia huko mbele, tutaangalia huko mbele.
Tutapata bike huko mbele mzee baba mkurugenzi.
Sasa kabisa. Ya majuzi pale. Mke wangu. Nini baya? Nini baya?
Msiba.
Msiba?
Nataka kwenda nyumbani.
Nani amekupigia simu?
Nataka kwenda nyumbani.
Pole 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 basi. Usijali, usijali. Au mambo ya kawaida.
Maneno zangu mazishi.
Eh? Unasema hata kwenda?
Mazishini.
Hiyo ni ya 10 hiyo. Alafu wengine check. Naijua hiyo.
Yaani pia mazishi nimeijua na nishaambiwa.
Hiyo naijua. Naijua. Hiyo kwanza ni hiyo, imo hiyo. Sasa
Mazishi jamani mwenzio.
hiyo imo.
Najua kila kitu imo mpaka mazishi pia yamo. Ukufiwa wewe ndio kwa mfano.
Hiyo imo. Mazishini, mazishini, mazishi gani? Mimi nitaenda huko mazishini nitakupresent. Kwani lazima uende wewe? Kwanza mazishi ni pesa. Ukienda wewe bila pesa huko unaenda kufanya nini?
Odi, Zainab. Odi.
Karibu, karibu. Dada. Alaikum. Karibuni. Nawamisi.
Nakumisi pia.
Karibuni pitani ndani.
Haya. Ingia.
Nawamisi kweli.
Nimekuja na Saumu.
Naona ninamjua.
Ah, shemeji.
Mlango wageni.
Marhaba.
Asalamu alaikum.
Waalaikum salaam. Kwema.
Wema shemeji.
Nyumbani mzima?
Mzima.
Hayo naona hajapotea.
Mimi nipo.
Karibuni mkae.
Wewe nawe.
Mlango wageni ndo hawa.
Ah.
Kama unavyojua yule ni dadangu Amina na huyu ni Saumu. Ulikuwa ukisikia Saumu, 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 Saumu alienda Dubai ndo yule.
Okay. Basi mbona wageni mnakuja bila hata taarifa?
Walikuwa namba atakuja nikasahau kukuambia jamani.
Unasahau je kuniambia na kila saa tuko sote.
Sinyora tu mume wangu.
Wewe.
Karibuni.
Shemegi na shemegi zangu. Karibuni, jisikieni mko huru, hapa ni nyumbani.
Asante.
Shemegi Amina, nyumbani vipi?
Nyumbani kwema.
Hakuna shida kabisa.
Hakuna shida tena, mnajua tayari mimi ndo niko huko.
Kwa tumepanga kuja, lakini sasa kazi ni nyingi, busy.
Jamani.
Sawa.
Tutakuja. Unajua mke wangu hawezi kuja peke yake hadi nyinyi wote.
Kweli. Sasa mtakunywa nini? Mtakula nini? Mtawaandalie.
Wape juisi wageni kwanza, watu waulize, wengine wana haya. Tulize ile, unajua wamesafiri sana.
Saumu.
Naam.
Mwenyewe wachukulia geni juisi jamani.
Nayo wageni basi mbele yao sababu ndugu zake.
Shemeji, sasa mimi sitaweza kukaa kwa sababu mimi ndo niko nyumbani, tena wewe wajua hali ya pale nyumbani. Sasa mimi nimemleta huyu Saumu, amemtamani sana Zainab, na unavyoona huyu nani Saumu ni mwali, karibuni ataolewa. Sasa yeye akaniambia siku zake zaanza kuhesabiwa za kukaa ndani, zingine anaspendi huku huku.
Wow. Okay.
Kwa hivyo atakaa kidogo, maana amemtamani sana Zainab, atakuwa ni mgeni wenu huyu.
Oh. Okay. Haina shida, lakini sasa shemegi, bora kuondoka haraka haraka, si hata kinywaji kinaandaliwa unaletewa. At least ungeacha baraka zako alafu ndo uende.
Basi unajua ni kweli, lakini si wajua hapa kila siku ni kama kwangu nafika hapa. Sasa kule nyumbani nimeacha kuku, sijawapa chakula. Mjomba pia alikuwa anakuja leo, kuna ugeni kule nyumbani.
Sasa mimi basi wacha basi nani dada yako aje umwage basi angalau.
Nampata huko huko jikoni.
Wewe nawe wewe.
Mi mwenzako sijiwezi, dawa yangu sura yako.
Acha wewe.
Mwenzako sijiwezi, dawa yangu sura yako.
Wewe.
Daima nitakuenzi, nakupenda peke yako.
Uongo, kama ungekuwa wanipenda ungenikimbia.
Baby.
Nini na ulinikimbia ukaenda Dubai? Sasa hii sijiwezi. Ujiwezi kivipi? Ukaniacha nkolwa na wigi mwanamume jisomi mimi sielewi.
Baby. Mbona sasa ulikuwa wakati ule unajua mwenyewe tutapiga siku tatu hatuli.
Nini?
Sasa nakwenda kutafuta sasa hivi nakuja. Tupange na mpetu vizuri.
Kwanza umenikumbusha ule wakati ule uko na visichana tele kila siku na unajua venye mwenzako nina wivu.
Oh baby, acha hizo. Wakati ule nikwambie baby.
Zipi hizo?
Unajua wakati ule vilikuwa vanifuata, oh nakupenda, nakupenda, vaniongaonga vipesa, ndio maana alikuwa nakuletea vilolipopo. Kwani hujui wewe? Si ulikuwa hujui?
Sasa nilikuwa na dada mwenzangu.
Si ndio hiyo baby, unajua yote ilikuwa
Basi hiyo nazi fanya haraka, sija akatokezea huyo dubwasha langu jisome jinga.
unajua baby ni wivu kidogo.
Alafu ule mwanamume mjinga ajifanya yajua kila kitu, hiyo imo sijui iko wapi iko wapi. Mbona sasa yeye hakujui hapo kama unkuja?
Ah!
Umeshangaza yule.
Juju. Nakwambia kama za mwezi 40 basi hapa zimepita.
Zetu zitafika 60 maana tushikwi leo.
Wasema 60 baby, nakwambia na ukwaju bado.
Nakwambia ukwaju ule mwanamume ajitia sana mgumu. Kwanza yuko uchungu kaa subiri sisi kana ule mwanamume.
Zainab.
Baby.
Zainab. Zainab.
Na mume wangu.
Masaa naenda sana, sikia sauti za wanaume huko. Mimi nahisi njaa huko. Shida iko wapi? Na hiyo sauti ya kiume inatoka wapi?
Mangu TikTok.
Ati nini?
TikTok.
Nilikwambiaje kuhusu TikTok? Alafu
Saumu ndio kuangalia si mimi.
mimi nahisi njaa, fanyeni haraka mpike huko. Alafu hiyo simu yekeni. Sasa ngapi sasa? TikTok TikTok na mimi nahisi njaa. Shenzi, unaona.
Nikwambia mwanamume sipendi.
Sema wewe, sema wewe.
Mungu.
Tabu.
Bwana nakutafuta sana wewe.
Ah, kuna habari gani buda?
Unajua nimekuzunguka sana hapa mtaani wewe. Nakutafuta wewe hapa.
Wanitafutana alafu buda cheki. Si salamu ujue hizo.
Salamu, wewe salamu ungekuwa unajua salamu ungetembea na bibi za watu. Unajua umetembea sana bibi za watu wengi sana tunakushuku hapa mtaani. Unajua hivi? Nashavua kofia kwa sababu yako wewe.
Yaani nakusikia una manga manga unakaa kama msanii hivi, kumbe sasa unasema mimi nilitembea na bibi yako.
Sana, na sio wangu peke yake. Hapa mtaani unanuka wewe peke yako mgogo. Wewe nani sana?
Sasa cheki, wacha nikuelezee dogo. Unaona mimi hata siku moja sijawahi tembea na bibi ya mtu.
Kwa hiyo unaniona dogo kwa sababu kidevu changu kimepungua, si ndio?
Hao mabibi zenyewe au mabibi zangu wenyewe wanasema oh, mimi wewe ndo mwanaume wa kipekee, unaona? Kwa hivyo hapo lazima hapo kuna mbea fulani ambaye anakudanganya wewe.
Sarau. Na si mbea sasa chenye ameniambia ni kweli. Wewe ni kweli, si unamjua bibi yangu lakini unamjua vizuri, si ndio?
Bibi yako namjua.
Ah, uliwahi tembea naye bado? Ah, sikia.
Sikiliza dogo.
Wajua leo hapa mtaani nitanuka mimi hapa.
Sikiliza.
Ah.
Sije tukasumbuana sumbuana sana na maneno tu ya madogo madogo tu. Ngoja nikwambie, yani kitu yenye iko yani.
Nakusikia.
Sawa?
Ah.
Nilipata fununu mimi ya kuwa hapa mtaani jamaa zingine ni walemavu. Jogoo hapandi mtungi. Sasa mwasaidiwa kazi alafu mnaringa. Tulie.
Mgogo naongea dharau. Mgogo naongea dharau wajua.
Wewe utakuwa mmoja wale walemavu wewe.
Mimi mwanaume kamili na mwanaume lijali najielewa.
Wewe wajielewa lakini hujiwezi.
Kujiweza najiweza. Mgogo wajua una matusi. Unajua una matusi.
Ah, tulia wewe.
Matusi hayo.
Tulia.
Wataka ninuke hapa mtaani.
Sasa nataka kuleta nini? Nipishe nipi. Ah, tulia.
Wenda wapi? Wenda. Kujani niache, niache. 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 Anarusha ngumi, anarusha ngumi, ngoja. Ngoja.
Tulia, punguza hasira.
Humjui, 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 humjui.
Punguza hasira, punguza hasira. Tulia, tulia, tulia.
Nitakupata tena mara pili.
Wewe alafu sikia wewe.
Umesikia nini?
Wewe buda mkanye huyo dogo huyo, nitamng'oa meno mimi huyo.
Na ngome nini?
Wewe fala ama nini wewe?
Punguza hasira, chana, punguza hasira.
Ungeniachia tu huyo dakika moja.
Nitakula nyama nini?
Baby,
Naam.
unajua ya maisha kujibanabana mimi mara kujificha ficha, mimi siko free.
Unjoshwa na nini huyu mwanamume? Si mimi kwamba huyu atoka na wewe ampate kila siku huyu atoka, mlango huyo twafunga hapa. Tukifunga wewe kuwa mabuibui na jana kuvaa mabuibui bwana atakuwa mweupe. Mimi kwanza mimi sipendi kuona na mabuibui. Mabuibui bwana ni yetu.
Kweli?
Usivae mabuibui.
Kwa hivyo ni free kabisa kitoka.
Kwa free.
Sawa, nishakuelewa. Mimi nitakuwa free, jiachilie kule vitu.
Unajua pale zamani zako uko na matani mingi.
Sasa nimekuelewa sahihi kwa vitendo sasa, nakuonyesha kwa vitendo.
Alafu mmekumbuka. Umeenda huko majuu umekuja, hujaniambia umetengeneza nini wala umefanya nini wala pesa zako ziko wapi. Sijakuona na lolote. Ikizidi utala chakula cha huyu bwana.
Aha. Nishakuelewa baby, swali zuri. Alafu napenda maswali yako.
Jua huyu msomi na akili akigundua wewe mwanamume hata itakuwaje sasa?
Sasa ni mimi na wewe sasa tunapanga, lakini ujue tukitoka hapa, wewe huwezi amini. Usione tuko hapa tu. Yaani siku yote ambayo tutatoka hapa nakwambia. Nishajenga nyumba kule juu. Kule juu kule unakojua si nilikuonyesha kule.
Kwenye kile kiwanja cha baba yako alichokuachia.
Kabisa nishajenga nyumba kule, nikaeka maji. Acha hii si nyumba, nishajenga. Yaani nakwambia funguo nimekuja nayo tukitoka hapa siku yote.
Hey, usinifurahishe.
Nakupa funguo
Kwa hivyo umejenga kushinda hii nyumba.
nakwambia nitakupa funguo nikwambie my wife, hebu fungua nyumba yako tuingie ndani.
Wewe usinifurahishe zaidi mimi.
Kweli mimi si unajua tena nimedanganya.
Kwa hiyo hapa kwa msomi natoka huko kwako kuna nyumba kubwa.
Nakwambia wewe siku yote tukitoka utajionea tu. Yaani utajuta kukaa hapa siku zote.
Na hawa wasichana wako wengi wengi, kwanza siku hizi untulia wewe mwanamume.
Yale yote yalikuwa mapito tu, yaani ilikuwa kupoteza time, lakini roho yangu ilikuwa imesimama pahali pamoja tu, na ni wapi? Kwako.
Hakuna siku yenye umenifurahisha kama leo. Wacha nikakuangalie chakula wewe.
Kawaida yangu. Sawa.
Ngoja niwapashe, waambie hawana jipya.
Mwambie.
Sujuzi kapita zangu shughuli. Napata wasichana wawili kaingia ndani ya nyumba na hii nyumba najua haina wasichana.
Niliwaona hata mimi walitoka na huku dada. Kweli niliwaona.
Na
Basi kwani
Mwingine
na
hamjui nyinyi nanyi?
kwa huko hivi, mwingine ajifunga ninja.
hivyo hivyo kabisa hata
Basi yule mwingine hata mwingine hana hata matako.
Yule mwenye hana tako.
Mwingine
Basi yule mwenye alikuja yule ni dada yule shemeji yangu. Yule bibi ya Nelson yule ni ngazi material yule.
Oh. Basi naye hana hata matako.
Dada nakwambia hey.
Hali hiyo.
Asha, tusiseme hivyo, hana matako.
Hana matako, hana matiti.
Humjui hata ufahamu.
Mimi sina tako lakini huyo naye.
Yule msichana katoka Dubai yule nanyi.
Ni kweli, ni kweli.
Basi acheni niwaambie.
Tuambie.
Mimi yule nilimuona huyo mwenye ulimuona wasema hana tako huyo. Ni dadake yule shemegi yangu. Sasa katoka juzi Dubai nakwambia.
Dada.
Alikuja na sijui ni kazi yake sijui nani vile ndo alimleta hata kwa yajua njia.
Wewe nikuulize hivi uko na uhakika gani shosho?
Nilimfumania hivi na macho yangu mawili. Nilikuwa napita.
Ulimuona wapi dada wewe?
Kwa dirisha nilichungulia.
Ngoja nikwambie hivi shosti, wajua ombea hauna jipya, ongea lenye uliliona wewe.
Dada mzidi.
Lakini alikuwa amezidi nawe yule.
Ni kweli tuko wambea, lakini hilo lako haya hatukuamini.
Nyumbani hatupumui.
Yaje siku ya leo umefurahia matembezi au?
Nakwambia mume wangu leo nimefurahia, yani nimefurahia kabisa yani leo. Hey, hata useme.
Basi siku nyingine tutafanya hiyo zaidi yake.
Tena siku nyingine twafaa kuvuka huko twende Tsavo East. Tukaone ndovu na sisi.
Au sio? Bado tuko na muda mwingi na wewe, tutatembea tu.
Ah, saa upange mwisho wa mwezi hivyo tupange pange twende zetu. Wajua nini mume wangu?
Mhm.
Niko naombea leo. Tena ule moto moto.
Muda gani tena?
Leo nimetoka kwa shemegi mimi. Nilikuwa nimeenda kumuomba kitu kule. Kufika kule, nasikia ji sauti la mbaba zinakwambia ndani.
Mm.
Na shemegi alikuwa ametoka, kakako alikuwa ametoka, maana tumepishana kwa njia. Sasa mimi niliposikia pale nikashtuka. Yaani nimeshtuka. Unajua kushtuka?
Yaani kaka ametoka alafu unasikia sauti ya mwanamume.
Hey, nakwambia moyo umetoka kwenye ulikuwa moyo wangu, nakwambia nashangaa hapa ndani kuna nani? Kuchungulia. Huyo sijui mwamuita sijui nilisema ni dadake huyo.
Ah.
Basi si dadake, ni mwanaume. Maana mimi nakwambia mume wangu ni mwanamume, ni mwanamume nimemuona kabisa mimi na macho yangu.
Wewe acha kunitania. Lakini usiku akiletwa si kaka alikuwa.
Alikuwa lakini si alikuwa amejitenda buibui na ninja, alikuwa hadi na ninja na socks kwa miguu.
Sikutegemea kitu kama hicho kabisa.
Mimi nimeona na macho yangu mwanaume kabisa, tena mweusi, hata nadhani ni Mjaluo mwanaume. Mweusi. Mpaka kwamba nimechungulia kwa dirisha hivi, nasikia huyo shemegi akisema, leo umenifurahisha, hata mume wangu hajanifurahisha kama venye wewe wanifurahisha leo.
Eh,
Mwanamke anaweza sema hivyo.
hawezi. Kwa hiyo unachoniambia ni kweli kabisa, umethibitisha wewe na macho yako.
Mimi mwenyewe nimeona mwanaume kabisa, akona hadi manyoya ya kifua na mwanya tena mkubwa.
Utafiti wa kakangu sasa sijui ulimfikisha wapi.
Huko kusoma kwenu, kusoma university, basi mwatuletea hivyo venye mwatuletea kusoma kote.
Aibu kwa familia kweli.
Tafadhali mimi mwenyewe hata hiyo shule sikufika.
Mimi asubuhi nitaongea na kakangu tuone tutasuluhisha vipi hili swala.
Ah, basi kaongee naye huo kakako. Tena usinitaje huko maana mimi sitaki kero mimi. Sitaki kero kabisa.
Ah, usijali.
Siwajua tayari, sitaki kero na mtu mimi.
Cha msingi wewe umeniambia na mimi nitalishughulikia hilo swala.
Mimi nikwambia wewe kama kakake, mimi nilifanya kuja hapa. Kwa hivyo utajua wewe mwenyewe na kakako mtongea vipi, lakini mimi si momo mwenye mjadala, mimi nimekwambia.
Sawa, usijali.
Ne.
Sawa mke wangu, ni vizuri kuniambia. Mimi kesho nitaongea na kakangu tuone vile tutasuluhisha hilo swala.
Tena hapo kesho kama ongea nao kakako usinitaje kabisa, maana mimi sitaki kuambiwa navunja ndoa za wenyewe mimi.
Sawa, nimekuelewa. Kaka,
Mwambie kaka.
nataka tuongee kidogo bana, kwa sababu naona kama kuna mambo si kama vile tulivyokuwa tunafikiria. Na wewe ni mdogo wangu bana, kama kuna kitu hakiende vizuri lazima nikwambie.
Unajua ni kakaangu bwana.
Yeah.
Uko huru kuongea na mimi wakati wote. Hata usiku, hata kama ni saa 6 usiku, saa 8 nakaribishwa.
Ndio manake nimekuja hapa hivi tuongee.
Mhm.
Vipi kuhusu mgeni wako bana?
Mgeni wangu oh, shemegi.
Ya, au shemegi kama tulivyotambulishwa.
Na usiniambie umeanza kumpenda penda. Maana nakujua kakangu wewe.
Hayo mambo nimeacha kidogo kwa sasa.
Ah, umetulia na wife sasa. Kwa jambo la maana.
Sema naridhika na wife wangu bana. Unajua inafaa tucheki vile tutajenga family. Yeah. Sasa issue ni kwamba huyu mgeni si mwanadada kama vile tunavyojua.
Ala.
Aha.
Ushaanza kusengua sasa. Ah. Yaani hivyo ambavyo umechangamsha nyumba yangu imechangamka yani sasa yani raha yani. Yaani ukifika yani vitu vitamu vitamu.
Bro, mimi naona unachezwa yani. Labda utafiti wako haukuenda vizuri.
Tuletee mambo yako bwana. Wewe unakumbuka mlinikaa kikao nyinyi mkaniambia sijui oh utafuta bibi wewe. Hebu niambie kuna nini? Maana naona unaenda hivi hivi tu ya.
Ama niseme shemeji amekuzidi kidogo. Mimi nimepata hii habari na mke wangu ameniambia kuwa alimuona, alikuwa anapita napo hivi akasikia wakiongea, akachungulia hivi na akapata ukweli wote kwa cheki. Yule ni mwanamume sio mwanamke.
Ha?
Si eti naongopea, yaani ni kitu ambacho nimeambiwa na mtu ambaye namwamini. Hiyo ndio habari nilikuwa nataka nikupatie bro.
Sasa kaka,
Mhm.
umenichanganya kidogo ila wacha mimi mwenyewe nitachunguza. Kwa sababu gani? Kuna mambo fulani, kuna sauti kadhaa hivi huwa nazisikia usiku, lakini sasa mimi huwa najua mambo ma TikTok, shemeji naye alikuja na simu kubwa, japo bibi yangu simruhusu kuwa na simu kubwa. Lakini sasa yeye alikuja na simu kubwa, sasa ni ile TikTok na nini ila na nini nasema TikTok naangalia na sasa ni hebu tulieni laleni mnanisumbua. Lakini sasa hivyo ulivyoniambia lazima nichukue hatua.
Fanya uchunguzi.
Nitachunganya siku mbili hizi lazima tajua ukweli.
Unajua umejitahidi ndugu yangu.
Ila
Fanya uchunguzi.
najua vile ninavyomwamini bibi yangu, hata alikuwa ni kama amenifunga macho kabisa na akili, lakini vile umeniambia amenifungua akili. Nitashughulika na hilo jambo. Sasa kitu nafanya, wacha mimi nitafanya uchunguzi kiasi.
Mhm. Sasa hapo utakuwa unanielewa sasa.
Sijui kakaangu bana, lazima nikusikize kidogo.
Fanya hivyo kaka, kwa sababu naona tunaweza kuaibika hapa hivi. Itakuwa sio vizuri.
Yani babe,
Naam.
kusema ukweli yani neno penzi kwangu tamu kweli.
Kweli.
Kweli baby, yani vile unanipeleka najisikia niko huko sijui mawingu ya ngapi huko yani.
Usinichekeshe mimi.
Kweli, yani kama wewe ndrifa basi mchezo kweli unanichezesha yani.
Chana na hiyo story. Manake huyu jamaa hajui lolote, ni usomi mwingi, muulize vitabu ndio yajua.
Yani na enjoy kweli, yani kama kulikuwa hakujaingia mtu kabisa.
Yule mwanamume mimi amenitosha, hajui kazi yoyote.
Kweli.
Kwanza kitandani. Wewe zatu usomi mwingi tu.
Yani kama ulikuwa waboeka hivi.
Mimi kwanza kingia tu kitandani mimi nishaboeka, usingizi ndio waja.
Lazima tuwe.
Alikanyaga waya wa stima huyo.
Vile unanipata vile vile yani. Ha? Yaani natamani niko hapa niko kwangu.
Au kwako siko kwetu hapo mwanamume hajui kitu bwana.
Basi acha niendelee kujifurahisha.
Ngojeni kiasi. Ngojeni watolee mtu. Amenicheza sana siku nyingi huyu. Leo hata kielewa. Wazee mko? Lazima regeshewe huyu. Hebu kubali. Wazee.
Wewe leo Toka wewe.
Atoke, atoke.
Nikosea masharti baba wewe. Fungua. Ashafungua. Ashafungua.
Huyo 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 huyo.